Zanzibar ikiwa inaadhimisha miaka 59 Mapinduzi, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kushirikiana na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF imepiga hatua katika uimarishaji wa sekta mbalimbali za mawasiliano ikiwemo ujenzi wa vituo vya TEHAMA jamii pamoja na ujenzi wa minara 45 ya mawasiliano. Kwa upande wa vituo vya TEHAMA, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa ushirikiano pamoja na UCSAF imefanikiwa kujenga vituo vya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika wilaya 10 za Zanzibar, lengo likiwa ni kujenga uelewa kwa wananchi juu ya matumizi sahihi ya TEHAMA. Mradi huu wa ujenzi wa vituo vya TEHAMA hapa Zanzibar ni utekelezaji wa sera ya TEHAMA ya Zanzibar ya mwaka 2013 inayotaka kuwepo kwa vituo vya utoaji huduma na elimu ya TEHAMA kwa jamii ili kuwarahisishia wananchi upatikanaji wa huduma mbalimbali na elimu inayohusiana na masuala ya TEHAMA. Idara ya mawasiliano iliyo chini ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ndio yenye dhamana ya kusimamia mradi huo kupitia vituo vyake vya TEHAMA, ambapo jamii inaendelea kupatiwa mafunzo kupitia kila wilaya. Kupitia vituo hivi vya TEHAMA vilivyojengwa Unguja na Pemba, wananchi wamekuwa wakipatiwa mafunzo kwa lengo la kuwarahisishia matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Vituo vya TEHAMA vina mchango mkubwa katika kuimarisha huduma za kiuchumi sambamba na kuwajengea uelewa wananchi katika kuitambua teknolojia ya habari na mawasiliano. Vituo vimeanza kutoa mafunzo kuanzia mwezi Machi 2021 ambapo jumla ya watu 700 Unguja na Pemba wamepatiwa mafunzo kupitia wilaya zao husika. Ujenzi wa vituo vya TEHAMA jamii ni mwendelezo wa adhma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika dhamira yake ile ile ya matunda mapinduzi kwa dhamira ya kukuza maendeleo ya elimu kwa jamii na maendeleo ya taifa. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kupitia idara ya mawasiliano kwa kushirikiana na kitengo chake cha habari na mawasiliano kimeandaa makala hii ikiwa ni miongoni mwa mafanikio shabaha ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Waandaaji wa makala hii katika kufanya udadisi juu ya mafunzo hayo yanayotolewa ni kwa kiasi gani yameweza kuwanufaisha wananchi, imetembelea katika vituo mbalimbali vya TEHAMA vilivyopo kisiwani Pemba, ikiwemo kituo cha TEHAMA cha Jonza Mtambile kilichopo wilaya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, kituo cha TEHAMA cha Micheweni kilichopo wilaya Micheweni, pamoja na kituo cha TEHAMA cha Utaani kilichopo wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Wanafunzi wanaopata mafunzo katika vituo hivyo kwa upande wa Pemba wameeleza jinsi wanavyofaidika na mafunzo hayo tangu yalipoanza kutolewa.
Kwa jina naitwa Asma Saleh Ali na umri wa miaka 19. Mimi ni kijana na mwanafunzi ninayesoma kituo cha TEHAMA kilichopo Jonza mkoani Pemba, ambaye hapo awali sikupata uelewa wa teknolojia ya TEHAMA. Hivyo kupitia mafunzo haya yanayotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano, hivyo nawashauri vijana wenzangu wasiache fursa hii, waje kujiunga kupata elimu ya teknolojia ya TEHAMA. Hivyo naishukuru serikali kutuwekea kituo hiki cha TEHAMA ili kupata kujifunza.
Nawashauri vijana wenzangu kujiunga katika kituo cha TEHAMA kwa sababu hata ulimwengu wa sasa hivi unatumia sana mambo ya technology, mambo ya information na technology, ikiwemo hii kompyuta.
Napenda kuishukuru Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kutuletea vituo hivi ambavyo kwa ni faida kwa jamii. TEHAMA kwa jamii, badili maisha yako.
Mpenzi mtazamaji, kwa upande wa Unguja vituo hivi vya TEHAMA vimejengwa katika wilaya 6 ikiwemo kituo cha TEHAMA cha Kiembe Samaki, kituo cha TEHAMA cha Mwera, kituo cha TEHAMA cha Mahonda na Mkokotoni kwa mkoa wa Kaskazini Unguja, pamoja na kituo cha Tunguu na Kitogani kwa mkoa wa Kusini Unguja. Vijana hao wanaopata mafunzo katika vituo mbalimbali vya Unguja wamekuwa na mwamko mzuri, hali inayopelekea idadi kubwa ya vijana hao kuhitimu mafunzo yao. Naam, mpenzi mtazamaji, uandaji wa makala hii pia umepata fursa ya kufanya mahojiano na mkurugenzi wa idara ya mawasiliano, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Mzee Suleiman Mndewa. Mkurugenzi Mndewa anazungumzia juu ya malengo, matarajio pamoja na hatua zinazochukuliwa na idara katika kuhakikisha mafunzo hayo yanafikia walengwa.
Lengo la serikali kuona kwamba wananchi wote wanashiriki katika uchumi huu wa kidigitali. Sasa kama kuna wananchi ambao hawawezi au uwezo wao mdogo wa kutumia Hii teknolojia ya habari na mawasiliano, serikali ikachukua juhudi ikajenga vituo vya mawasiliano katika wilaya zote 10 za Unguja na Pemba na kutoa elimu tunaita digital citizenship, ina maana uraia wa kidijitali. Wananchi huko hufundishwa jinsi gani ya kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika kazi zao za kiuchumi na katika kazi zao za maendeleo. Hii ina maana yake nini? Ina maana kwamba wananchi wote wanatakiwa wa Zanzibar waweze kutumia teknolojia ya habari katika maendeleo yao au katika shughuli zao za kiuchumi au za kijamii, kwa maana kwamba hatutaki kumwacha mtu akiwa hawezi kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano, kwa sababu nilisema kama huwezi kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika shughuli zako za kiuchumi au za kijamii, ina maana wewe ni sawasawa na mtu ambaye hajui kusoma na kuandika katika ulimwengu huu wa dijitali.
Je, kwa upande wa minara mawasiliano iliyojengwa, Dr. Mndewa ana yepi ya kueleza?
Na hii imetokana na juhudi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi pale alipokuwa akinadi sera yake ya kutaka kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar katika maeneo tofauti. Wananchi walitoa malalamiko kuona kwamba hali ya mawasiliano katika maeneo yanayokaa sio nzuri. Kwa juhudi hii hiyo, Rais wa Zanzibar akaiambia Wizara ya Ujenzi Mawasiliano, tuone kwamba tunafanyaje katika kuboresha mawasiliano katika maeneo ambayo hayapatikani. Kwa kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF na Wizara ya Ujenzi Mawasiliano, basi ikaja na mkakati wa kuweka minara 45 ambayo yenye thamani ya bilioni 6.9, bilioni 6.9 kwa ajili ya kuweka minara hii 45 katika maeneo yale tuliona kwamba yana hali mbaya ya mawasiliano. Kwa maana hiyo, baada ya kumaliza huo mradi wa minara 45, hali ya mawasiliano imekuja kuwa nzuri zaidi, na hizi takwimu nilizokuwa nimezitoa tumezipima katika mwezi wa Oktoba ama ambao mwezi wa 10 na mwezi wa 11 tukapata matokeo haya.
Pamoja na maelezo mazuri kutoka kwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano, lakini mtendaji mkuu wa UCSAF Madam Justina Mashiba hapa anaelezea juu ya azma ya ujenzi wa vituo hivyo pamoja na uendeshaji wa vituo vya TEHAMA.
Kwa hiyo sisi tumeona ni vizuri pia wenzetu wa Zanzibar, kwa sababu tunajua Tanzania inahusika Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Tumeshafanya katika Tanzania bara, tumeshatengeneza vituo vya TEHAMA pia 10 kwa kushirikiana na shirika letu la Posta, lakini na Zanzibar pia tumetengeneza kama nilivyoeleza hivi vituo 10, na tuna imani kabisa lengo tunalolifikiria la Watanzania kuweza kutumia TEHAMA katika ukuaji wa kiuchumi litaweza kufikiwa. Ni imani yangu kwamba wote walioko hapa Wazanzibari watatumia vituo hivi vizuri na vitawasaidia watoto wetu wanapokuja kujaza mambo ya mikopo, kuja kuangalia matokeo, lakini vile vile hata wafanyabiashara watapita kwa ajili ya kuona ni namna gani wanaweza kupata fursa mbalimbali za kibiashara. Tunajua huu pia ni mji wa kiutalii, wataweza pia kutangaza masuala yanayohusiana na utalii na kadhalika na kadhalika.
Kwa upande wao, wasimamizi wa wizara hizo SMT na SMZ hawakuwa nyuma katika kuhakikisha serikali kupitia wizara wanazosimamia zinafanya vizuri katika kufikisha huduma kwa wananchi wake. Viongozi hao wamekuwa wakishiriki sambamba na kufanya ziara mbalimbali Unguja na Pemba kwa ajili ya kukagua, kuangalia na kutoa maelekezo kwa watendaji ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Tukiwa tunaelekea kuadhimisha miaka 59 ya Mapinduzi, viongozi hawa wana yepi ya kuambia wananchi?
Mapinduzi makubwa sana yaliyofanyika katika nchi yetu bara na Zanzibar. Na kwa vijana wa sasa wanapoona hali ya mawasiliano sasa hivi hawajui tulikotoka, lakini tulikotoka ukihadithiwa unaweza ukafikiria kwamba hii ni hadithi tu, lakini sisi wengine baadhi tuliona na ugumu wake wa kimawasiliano tuliona. Mwaka 1879 Zanzibar ilikuwa ni kituo cha mawasiliano 1879, lakini wakati huo walikuwa wanazungumzia mawasiliano ya njia ya bahari. Wataalamu wenyewe wanajua njia ya bahari ilikuwa ndio kulikuwa na njia ya mawasiliano, na tulikuwa Zanzibar kama kituo kimeunganishwa kwa wakati ule na Tanganyika ya wakati huo, lakini pia kilikuwa kimeunganishwa Mombasa kwa maana ya Kenya. Sisi ndio tulikuwa kifua 1879.
Lakini baadaye zikaja hizo simu wanaziita simu za upepo. Mimi nilikumbuka masimu yale ya kukoroga, yale ya kuzungusha hivi, na lazima kwanza upite kwa operator, na operator akuweke kwenye queue, unampa namba yako, akwambia subiri, na mnakuwa kwenye kituo kimoja tu, mnakuwa watu 10 yote mnasubiri simu zenu, tena uitwe wewe uende pale ukapige simu, na hayo mazungumzo utazungumza wale wote watasikia, kila aliyokuwepo pale atasikia unachokizungumza, kwa sababu lazima upige kelele kweli kweli. Bila kelele wala hakuna atakayekujua. Ndio ilivyokuwa. Na kwa hapa Zanzibar sasa hivi na serikali hii ya awamu ya 8, kulikuwa kuna baadhi ya maeneo ilikuwa hakuna huduma hizi. Signals za huduma za mawasiliano katika baadhi ya maeneo zilikuwa hafifu mno. Rais alipopita katika kufanya kampeni mwaka 2020, lakini pia na safari zake za ziara za kutembelea maeneo mbalimbali, kuna wananchi walimlalamikia huduma za mawasiliano, signals zilikuwa hamna katika baadhi ya maeneo. Watu ukitaka kufanya mawasiliano upande juu ya mti katika baadhi ya maeneo, au upande juu ya dari au upande juu ya paa ndio upate mawasiliano katika baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba huduma hiyo itapatikana, na kweli alifanya juhudi ya kuzungumza na wenzetu wa UCSAF, mfuko wa mawasiliano kwa wote, lakini pia alifanya mawasiliano na wenzetu hawa TCRA. Kwa pamoja tukashirikiana, hizo taasisi za muungano kwa pamoja tukashirikiana, tukawa sasa na survey moja kubwa ilifanyika katika yale maeneo ambayo yalikuwa hayana signals, na matokeo yake tukaweza kujenga minara 42 ikajengwa kupitia fedha za mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, na tulishirikiana na Zantel na Zantel Tigo, na wao wakatoa minara mitatu. Kwa tukajenga kwa muda mfupi sana minara 45 Unguja na Pemba. Imeimarisha sana huduma za mawasiliano katika nchi yetu. Lakini pia kama hayo hayatoshi, sasa tunafanya survey nyingine kuona maeneo gani bado kuna upungufu, hasa katika maeneo ya Pemba kwenye mabonde na miinuko. Kule nako tunaweza tukaweka teknolojia maalum ili kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya mawasiliano. Na hiyo ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Imeagiza hivyo kwamba kila mwananchi apate huduma ya mawasiliano, lakini pia tunatekeleza yale malengo ya kidunia, Sustainable Development Goal, nadhani goal namba 9 linazungumzia hivyo, kila mwananchi apate huduma ya mawasiliano.
Rais alipopata haya malalamiko akayafikisha na akatoa ahadi. Michakato mbalimbali serikalini ikafanyika na baadaye ukafanyika uamuzi wa kupitia mfuko wetu wa mawasiliano kwa wote UCSAF, wakakubaliana kwa usimamizi wa TCRA, wakaingia makubaliano na wenzetu wa Zantel ambayo sasa ni Tigo pamoja, Zantel na Tigo wameungana. Kwa hiyo tukaingia makubaliano ya kujenga minara 42 kuweka kwenye maeneo mengi 42. Sasa kwanza ni zoezi ambalo tulidhani tulikubaliana lifanyike kwa muda mfupi. Kwa hiyo tukaja wakasaini makubaliano na tukaenda kumuona Rais wa Zanzibar kumwambia tunatekeleza hili jambo. Sasa ukishafanya hivyo, manake jambo likikamilika unatakiwa ulirudishe kwa rais kwamba jambo hili limekamilika. Kabla hujalirudisha vizuri kukagua ukajiridhisha, usije ukapeleka jambo halijakaa sawa sawa. Na kuna mambo tulimuomba Rais wa Zanzibar atusaidie, na hili vizuri nikalisema hapa. Moja ya kitu tulichomuomba, tulimuomba Rais wa Zanzibar atusaidie kurahisisha upatikanaji wa vibali mbalimbali vya kujenga ili ujenzi uende kwa haraka zaidi.
Mpenzi mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa maandalizi ya makala hii ndio matayarisho ya makala zijazo. TEHAMA Jamii, badilisha maisha yako. Mapinduzi yetu ni utu wetu. Kwaheri.